Asante kwa kutuchagua sisi na hii ni another exclusive interview. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana. Subscribe kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Kama nilivyokuambia ni exclusive nyingine kubwa, zote zinaluka kupitia hapa hapa Icon TV. Najua wengi huwa wanakaa kujua yale hali ambayo inaendelea kupitia chama cha ACT Wazalendo, na tumejaribu kukusogezea mambo mengi ambayo yanaendelea kupitia chama hiko. Jana nilipata fursa ya kuzungumza na wale ambao walijitambulisha wao ni viongozi pia wa chama hicho kwa upande wa wanawake, na walikuwa hapo awali, lakini kwa sasa chama kina uongozi mwingine ndani ya ngome hiyo ya wanawake. Sasa niko nao leo hapa na nataka nizungumze nao mambo mengi mazuri pia kama yale ambayo pia tumeweza kuzungumza jana. Lakini upande wangu wa kulia huyu anaitwa Shani Beleko, yeye ni mwenezi kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini ngome ya wanawake.
Shani Beleko.
Lakini hapo upande wangu wa kulia huyu anaitwa Rehema Cha mwenyewe, yeye ni mwenyekiti wa ngome ya wanawake pia ACT Wazalendo. Lakini hapa ni dada yangu pia Mariam Sijaona, yeye ni katibu wa ngome ya wanawake pia mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna mambo mengi mazuri leo tunataka pia kuzungumza. Mnaendeleaje kwanza?
Sisi tunamshukuru Mungu, tuko vizuri, tuko imara, na kama ngome ya wanawake mkoa wa Dar es Salaam tunawapa salamu kwamba kumekucha.
Nasikia mna pressure, yani mna hofu. Hebu niambie.
Juu ya nini? Juu ya nini labda?
Nasikia haya ambayo yanaendelea pia sasa hivi, nasikia kuna vitu ambavyo vinavyoendelea, lakini kwenu imekuwa kama ni hofu. Wengine wanasema kwamba hali si nzuri ACT Wazalendo, wengine wanasema chama kiali kimeingia kwenye mpasuko. Natamani kujua kwenu nyinyi kama ngome ya wanawake mmeteteleka kiasi gani?
Nikwambie na niwahabarishe Watanzania na wanachama wote wa ACT Wazalendo na wadau wetu kwa pamoja, tumetoka katika uchaguzi ambao ulikuwa ni uchaguzi bora, uchaguzi imara, uchaguzi wa huru na wa haki. Na sisi neno letu kuu, tunachagua mmoja, tunabakia kuwa wamoja. Kwa hiyo ndani ya ACT hatuna mpasuko, tuko vizuri na tuko imara. Na hivyo ndivyo tulivyo.
Rehema Cha mwenyewe, niambie hali inaendelea sasa hivi, watu wanaanza kujitoa ndani ya chama chenu. Mlishusha tanga 2019 mkapandisha tanga lingine. Niambie, watu wanaanza kujitoa na tayari wanashusha romance nyingi sana ambazo zinazoendelea sasa hivi. Natamani kujua kama mwanamke, ngome ya wanawake, na wewe ndio mwenyekiti wao, unazungumziaje hali inayoendelea sasa hivi?
Asante sana ndugu Kaboma. Mimi kwanza ni mwenyekiti wa ngome ya wanawake wa kuchaguliwa na wanawake wenyewe, sio wa kuchaguliwa na mchanganyiko. Yaani chama cha ACT kwa mara ya kwanza ndio tumefanya uchaguzi wa ngome ya wanawake kwa kuchaguliwa wenyewe kwa wenyewe wanawake. Lakini katika taarifa zinazoendelea mitandaoni za hao watu wanaoshusha tanga na wanashusha tanga alafu wanatoka kwa anga, sijui wanasema, sisi kwetu haitutishi. Sisi tuko imara, tumejizatiti kukipambania chama na tumejipanga kushuka kwa wanawake, kushirikiana na wanawake, kuhakikisha kwa hali yoyote ngome ya wanawake mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla inapamba moto na inakuwa ngome imara kuliko ngome zozote zile.
Mariam Sijaona dadangu, naona mambo si mabaya pia ndani ya ACT Wazalendo. Niambie, unazungumzaje? Umepewa nyadhifa ambayo ni kubwa muda sio mrefu ya kuwa ni katibu wa wanawake ngome ya wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Hali inaonekana si shwari ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Watu wanashusha tanga, wanasema kama alivyosema mama cha mwenyewe, wana slogan hiyo ambayo wanaenda sio kwa hanga. Umepewa nyadhifa hii muda sio mrefu, unazungumzaje? Utaweza kuhimili mikiki mikiki? Tayari hali imeshaanza kuwa si nzuri.
Nashukuru ndugu mwandishi, lakini ama kwa jina naitwa Mariam Ahmed Sijaona, ni katibu wa wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Tumefanya uchaguzi tarehe 26, tumechaguliwa. Kama alivyosema mwenyekiti wangu kwamba katika chama cha ACT Wazalendo kwa mara ya kwanza tumefanya uchaguzi wa wanawake wenyewe. Mara nyingi walikuwa wanafanya uchaguzi wa kuchanganywa na wanaume, lakini safari hii ACT Wazalendo tumefanya uchaguzi wa ngome, na nitake kukuhakikishia ndugu mwandishi, katika kipindi ambacho wanawake tunaenda kufanya vizuri ni kipindi hiki. Wanawake wanajitoa, wanawake wanafanya kazi, na hizo rumors za kwenye mitandao watu kujitoa nini, Hao watu sisi kwetu hawakuwa na nyadhifa za kutushtua. Ukimwongelea mtu labda mwenyekiti wa mkoa sijui Mary Majani, who is Mary Majani? Yaani kwetu sisi Mary Majani alikuwa ni mtu wa kawaida ambaye hata ukimwambia tuletee wanawake watano uwezo hana.
Tena ilikuwa mtu wa kawaida tu kwenu.
Kwa hiyo ukituambia kwamba chama cha ACT Wazalendo tumetetereka, hapana. Na tuna wanawake wengi, na kwa mara ya kwanza chama cha ACT Wazalendo tumeweza kufungua matawi mengi ya wanawake ambao wana uwezo wa kufanya kazi, na tunataka tuonyeshe wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, wanawake wa mikoani, tunaenda kufanya vizuri katika chama cha ACT Wazalendo. Yeah.
Wanasema kwamba mnadai kwamba ni kikundi tu cha watu binafsi ambao hakina nguvu pia kwenu nyinyi, lakini wao wanasema kama nyinyi mnazungumza kwamba wao hawana nguvu, mtakaa kuweza kusubiria kitu ambacho kitakachokuja ambacho kitakuwa ni kibaya zaidi pia kwenu. Unazungumziaje wewe hili?
Chama kikubwa kama hiki cha ACT Wazalendo, ajenda yetu kwa sasa ni kufocus, kuongeza wanachama zaidi, kutanua wigo wa chama chetu, lakini mwisho wa siku kushika dola Tanzania. Kwa hiyo hivi vitu vidogo vidogo ni kawaida kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sasa hivi niwape tu habari, tuna muda wa kujadili katiba, ajenda ya chama na jinsi gani tunakwenda kushika dola Tanzania.
Mnajadili kuhusiana na katiba, lakini wanasema katiba yenu nyinyi wenyewe mnashindwa kuifuata ndani ya chama.
Nadhani kuna viongozi ambao kazi yao kubwa ni kukaa na kusubiria picha kuweka kwenye magrupu na vitu vingine. Lakini kwa wale ambao tunajua nini katiba, basi katiba ACT Wazalendo imeshiba kweli kweli. Kwa hiyo wakakae waipitie, na sisi hatuna haja ya kuambia kwamba maneno mengi. Watulie, wasome katiba, watulie, waifikirie ACT. Tunakaribisha warudi tena, tuendelee na kufanya kazi. Nia na dhamira ni Tanzania yenye neema. Basi ni hicho tu. Na nikwambie, mwanasiasa yoyote ambaye anajua wajibu wake, na hususan ukiwa mwanamke, mwanamke ni jeshi ambaye anatakiwa asimamie maamuzi yake. Mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa ajione ana thamani. Kwa hiyo hii hama hama hapana, hatukubaliani nayo.
Kwa nini natamani kujua hapo, kwa nini ni moja ya madai ambayo pia wanayadai wale ambao wametoka ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Wanazungumza kwamba chama kilishatangaza mapema wakati mnakwenda kwenye uchaguzi kwamba chama tayari kina mgombea wake. Kwa nini mliamua kumtangaza kwa Juma Duni Haji kama ni tayari ndio mgombea wenu na si yule mwingine?
Chama hazijaanza, hicho kitu hakuna.
Mapema wakati kabla kampeni hazijaanza.
Dirisha liliwekwa wazi, mwanachama yoyote mwenye akili timamu anaruhusiwa kuchukua fomu. Hata mimi hapa nilipewa fursa ya kuchukua fomu kwa sababu ni mwanachama halali. Kwa hivyo kila mtu alipewa fursa. Kwa hiyo chama hakikwenda na mtu, bali wapiga kura ndio wenye maamuzi. Hivi takribani wajumbe 500 na unaweza ukachukulia maamuzi, na kila mtu ana akili yake timamu. Wapiga kura waliona nani anafaa kwa wakati huu sahihi aweze kutuvusha kipindi ambacho almarhum Maalim Seif ametuacha, tuweze kuvuka salama. Wenyewe wajumbe wa mkutano mkuu waliona Juma Duni Haji anastahiki kwenda nasi.
Okay. Wanasema kwamba ACT ina katiba nzuri sana tena imeshiba vizuri, lakini nyinyi viongozi hamuifati. Na natamani kujua wewe ni kiongozi mkubwa ACT Wazalendo, mwanamke pia ndo kiongozi wa wanawake. Kwa nini hamfati katiba yenu nyinyi wenyewe?
Hapo ndugu mtangazaji, nashindwa kuelewa tuifati katiba kwa misingi ipi? Kwa kipengele gani kwenye chaguzi au tuifati katiba kivipi? Kwa sababu
Wanasema vipengele vingi vilivunjwa wakati wa kufanya ule uchaguzi wa ndani. Wanasema pia mpaka wajumbe ambao walioingia wengine si wajumbe, mliwakata baadhi ya watu mkaingiza wajumbe ambao wengine si wajumbe kabisa moja kwa moja, na chama kina katiba yake. Lakini pia mlianza kumtangaza mgombea ambaye aliyeshinda Juma Duni Haji mapema kabla uchaguzi haujaingia. Sasa natamani kujua kwa nini labda huenda hamfati hiyo katiba au wao ndio wameshindwa kutambua hiyo katiba inazungumza vipi.
asante ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji, chama kama chama cha siasa kinakuwa na katiba, kanuni na utaratibu wote wa chama. Katiba yetu ya ACT kama ilivyo tunavyosema kwamba nzuri, nzito na imesheheni, ilifuatwa kuanzia hatua moja hadi nyingine.
Swala la kusema eti kwamba alitangazwa sana Juma Duni Haji si kweli, kama alivyoongea mwenezi wangu. Hakuna kiongozi yeyote aliyembeba Juma Duni Haji. Ila Juma Duni Haji amechaguliwa kutokana na ukweli wake, utendaji wake kazi katika chama, uaminifu wake katika chama. Ndio maana mimi mwenyewe ni mjumbe mkutano mkuu, na ndio maana tulimchagua Juma Duni Haji kwa kufuata misingi hiyo ya katiba. Na kama katiba ilikuwa imepindwa pindwa, kwani sehemu za kukata rufaa zilikuwepo? Kwani wasikate rufaa? Ila ninachoamini kwamba mtu wote akikuchukia hakuchagulii mwendo. Wanakuambia yule kisiju kapinda, mguu wake mmoja umepinda. Sasa wao walikuwa na dhamira ovu katika chama chetu. Ile dhamira yao ovu wameshindwa. Katika kushindwa kwao wanaleta sasa maneno ya hila hila. Kwa hiyo katiba yetu ni safi, tunaifuata, tunaijali, tunaiheshimu. Lakini katiba imefuatwa, wala hakukuwa na matatizo yote. Ila wao kama hivyo wanaitoa kasoro kutokana malengo yao hayakufanikiwa. Wao walitutaka watutoe katika mstari, watupeleke wanakotaka wao, lakini sisi tumesema hapana, sisi tuko katika mstari huu na mwenyekiti wetu Babu Duni. Babu Duni tumemchagua sisi. Mimi siamini kama Zitto nomlalamikia sijui Ado Shaibu kama kampigia kura Babu Duni. Siamini. Ila mimi nasema kama mjumbe wa mkutano mkuu nimempigia kura Babu Duni kutokana ninamwamini, kutokana na vitendo vyake, uaminifu wake, uhamasishaji wake na ukweli wake katika chama.
Okay. Mnao tuangalia sasa hivi kupitia Icon TV, tupo ACT Wazalendo, na kikubwa zaidi tuna wakina mama hawa ngome ya wanawake tunazungumza nao leo, na haya ambayo yanaendelea pia sasa hivi. Najua unapata fursa pia kuona kile ambacho kinachoendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia kwenye vyombo vya habari mbalimbali kile ambacho kinachoendelea, baadhi ya viongozi waliokuwa ndani ya chama cha ACT Wazalendo na wanachama wachache pia tayari wameanza pia kung'atuka. Wenyewe wanasema bado kuna wimbi zito ambalo linakuja la wafuasi ambao walikuwa ndani ya ACT Wazalendo, wanakuja kushusha tanga na kupandisha tanga lingine. Kwa hiyo tumekaa tension kuangalia kile ambacho pia kinaendelea. Kwa hiyo nimefika ndani ya ofisi za ACT Wazalendo ili niweze kuja kuzungumza na wakina mama wao wanazungumzaje. Wanasema kwamba mlimtolea mabango Juma Duni Haji, yani gharama zote za kugombea Juma Duni Haji nyinyi ndio mlizifanya. Mlimtolea mabango, vipeperushi vile vyote. Yani Juma Duni Haji alikaa tu kama Mwinyi anasubiria kwamba kwa sababu yeye ndio chama kimeamua kwamba yeye ndio hawe mgombea rasmi. Kwa nini mliamua kumtolea mabango hayo?
Naweza nikakupa mfano. Wakati mwingine kuna mahaba nje ya chama.
Ya chama yenyewe ndio akaamua hivyo.
Sijui nazungumza nje ya chama. Mimi kama mwanachama labda nina mahaba na Juma Duni, sishindwi hata kumlipia kadi yake. Unaelewa vizuri eh? Lakini tujiulize, Juma Duni Haji ni nani? Tupate historia ya Juma Duni Haji. Sifa yake kubwa kabisa ni mwadilifu,
Na alifungwa pia,
pia ni mchapakazi.
ambazo yule hana
Lakini pia nazungumza Juma Duni Haji ambaye ndio mwenyekiti wetu. Sina haja kumzungumzia mwingine ambaye hana nafasi kwenye chama. Sio tunafahamiana?
nafasi, naye alikuwa na nafasi.
Alikuwa, lakini sasa hivi namzungumzia mwenyekiti wa chama, nembo ya chama. Kwa hivyo kutengeneza vipeperushi na nini, hiyo sisi kama chama hatujui, kwa sababu yeye ni mwanachama na vipeperushi ni gharama zake mwenyewe, na hata yeye pia ana nafasi hiyo ya kufanya. Kwa hiyo hivi vitu vidogo vidogo ni kukosa sera, ni kukosa nini cha kwenda nacho kuwaeleza wajumbe. Acha nikwambie kitu kimoja. Siku zote kinachomfanya mtu achaguliwe na wapiga kura ni jinsi gani anajinadi mbele ya wapiga kura, ni jinsi gani amejiweka mbele ya wapiga kura. Mkumbuke Juma Duni Haji ni yeye ambaye ameweza kuzunguka Tanzania nzima wakati tuko kwenye Ukawa. Kwa hivyo anafahamu Watanzania nini wanahitaji. Anafahamu anaposimama mgombea wa ubunge pahala fulani kule ndani kabisa kwenye vijiji, atamsemea na kumwombea kura akifahamu kero ya wale watu kwenye kile kijiji ni kitu gani. Na ndio maana tukasema Juma Duni Haji anaweza na anastahili kuwa mwenyekiti wa chama kwa sababu anaifahamu in and out Tanzania.
Okay. Nimepata bahati pia ya kusikia kwamba, na si kusikia tu peke yake, niliona pia ingawa sikumfuatilia kupitia exclusive ambayo aliweza pia kuifanya Juma Duni Haji wakati anakwenda kuonyesha nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti kumrithi Maalim Seif Sharif Hamad. Alizungumza pia huko, ingawa mimi sikusikia, lakini inadaiwa kwamba alizungumza kwamba yeye ameambiwa tu na chama agombee, si kwamba yeye alikuwa na dhumuni la chama. Umepata fursa ya kusikia hiki, na kama yeye amewekwa na chama au chama ndo amechaguliwa na kimetaka Juma Duni Haji aweze kuwa kiongozi wenu wa chama, mwenyekiti wa chama, unadhani ataperform vizuri?
Nashukuru kwa swali lako zuri, lakini mimi naamini kwanza hiyo kauli ya kusema Juma Duni Haji amewekwa na chama, au ameshawishiwa na chama. Hiyo sio kweli. Mwenyewe Juma Duni Haji ameona anaweza kuwa kiongozi wa kuiongoza ACT Wazalendo, kuipeleka sehemu salama. Nafikiri kwa mfano mimi nimeingia kugombea ukatibu wa ngome ya wanawake mkoa wa Dar es Salaam, lakini nilijiona naweza, ndio maana nikaingia kugombea nikajizatiti. Kwa hiyo nitake kukwambia kwamba Juma Duni Haji ameona anaweza, lakini si kwamba chama kimemtaka Juma Duni Haji eti ndo awe mwenyekiti wa ACT Wazalendo, kwamba ameambiwa. Ina maana angekuwa ana uwezo wa kuweza kumudu hiyo nafasi, sidhani kama angegombea. Kwa hiyo Juma Duni Haji anaona anaweza, na ndio maana wajumbe wa mkutano mkuu wameweza kumchagua. Lakini kama angekuwa hatoshi, sidhani kama angeweza kuchaguliwa. Kwa hiyo hayo mambo mengine wanaoyaongea nini, hizo ni rumors tu ambazo ni vitu vya kawaida katika uchaguzi. Na huu nitake nikwambie ni upepo tu. Katika siasa ni vitu vya kawaida, huu ni upepo tu. Tukishatoka kwenye uchaguzi huwa inatokea kwa wale viongozi ambao wao wanapenda madaraka kuliko kuwafanyia kazi wanachama au kuwashawishi wanachama waingie kwenye chama. Ndo mara nyingi baada ya uchaguzi utasikia tumetoka, tumejitoa kwa sababu tofauti tofauti tu ambazo hazina mashiko. Kwa hiyo hilo sisi halitushtui kwa sababu tunajua ni kawaida. Lakini hao hao isije ikatokea baadaye ukasikia wamerudi ACT Wazalendo. Tunawakaribisha kwa sababu sio vitu ngeni kwetu. Wengi waliotoka ACT Wazalendo wamepoteza nafasi zao katika vyama vingine, hawajulikani. Watu waliokuwa na nyadhifa kubwa katika ACT Wazalendo, waliokuwa makatibu, waliokuwa nani, walitoka kwa vishindo hapa, lakini mwisho wa siku wameenda kupoteza siasa zao katika vyama vingine. ACT Wazalendo wana uwezo wa kumweka mtu kwa nafasi anayoiweza. So uambiwe leo wewe ni katibu, uwekwe hapa kutokana na kazi zako, kutokana na uadilifu wako, ni hivyo.
Cha mwenyewe natamani pia kufahamu kwa upande wako wewe kama mwenyekiti wa kina mama pia taifa, ngome ya wanawake, mkoa ngome ya wanawake ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, wanazungumza kwamba kuna watu ambao mlienda kuwaweka Ramada pale, mkawapa hela, mkawapa vile ambavyo mlivyofanya vyote, it means kwamba ili mradi wampigie kula Juma Duni Haji. Ni kweli haya? Lakini kama ni kweli, unadhani chama chenu kinaelekea wapi sasa hivi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nikanushe, wanawake waliotupigia kura sisi hawahusiki na mkutano mkuu wa chama taifa. Wanawake wanaotupigia sisi ni wajumbe kutoka katika majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam ya wanawake, hawahusiani kabisa na mkutano mkuu wa taifa. Hizo propaganda hiyo tayari hapo washafeli. Ila kinachoendelea ndio kama hivyo tulivyosema, ni hivyo ta chuki tu zimezidi zaidi ya ACT Wazalendo. Lakini swala la kusema kwamba tulibeba watu tukawapa pesa, pesa hiyo tunatoa wapi? Wanawake tulipita katika majimbo, tukafanya chaguzi katika majimbo, wale wajumbe tuliowapata wakawa wamekuja katika majimbo, ila tulitumia utaratibu. Kwa mfano kama mimi mwenyekiti wa jimbo la Mbagala wanawake, na siku ilikuwa tuna shughuli mbili. Tulikuwa na uzinduzi wa kadi ya ngome ya wanawake ambao hao waliondoka walishindwa zoezi hilo la kuzindua kadi, walishindwa. Lakini imeteuliwa task force ya taifa kwa muda mchache tu wameweza kufanya uzinduzi wa wanawake, lakini pia wameweza kusimamia uchaguzi wa ngome ya wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Katika uzinduzi ule tulichanganya, kulikuwa na wanachama wa kawaida na wajumbe wa kupiga kura. Kwa hiyo huwezi ukawatoa wanawake karibuni 100 kutoka Mbagala ukasema eti umlete mmoja mmoja huku, inakuwa ni haiwezekani. Ni lazima kama mwenyekiti wa ngome ya wanawake Mbagala ni organize na viongozi wangu wa jimbo, tukachanga michango yetu, kwa sababu nauli kutoka Mbagala mpaka huku mpaka Ramada kwenda na kurudi shilingi 2000 kwa wanawake tuliokuwa nao, na sisi tuna mfuko wa jimbo. Tukachukua gari yetu tukaleta wanawake Ramada, wakazindua kadi. Baada ya hapo wale wanachama wa kawaida wakaondoka, wajumbe wakabaki, tukapiga kura. Kwa hiyo kusema kwamba eti watu tuliwabeba tukawalipa hela, si kweli. Si kweli kabisa. Wanawake walijitolea wenyewe kwa pesa zao mifukoni mwao, na si kwamba eti walikodiwa magari. Na majimbo tuliofanya hayo ni majimbo kama matatu manne, na uchaguzi tulifanya uchaguzi na majimbo 9. Wengine walikuja na miguu wakaja pale, walikuwa hawana uwezo kwa sababu walikuwa sawa wengi. Walitimiza tu idadi yao kama wanawake 20 20. Lakini sasa wenye wanawake 100 lazima uchukue gari, lakini gari lilikuwa jukumu la jimbo lenyewe. Unachukua wajumbe wako unawapeleka ukumbini, lakini sio kwamba eti tulitoa rushwa, hicho kitu hakuna. Labda kama mchezo huo walikuwa wanatumia wao walioondoka, labda hiyo ni wao.
Lakini sisi tumefanya uchaguzi wetu, hakukuwa na rushwa, hakukubebwa watu kiholela, tulibeba wanachama wa ACT kuja kufanya uzinduzi wa kadi.
Okay. Baada tu ya chama kutangaza nafasi ya wenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kugombea, yani wagombea, watu waanze kuonyesha nia na kutaka watu waanze kuchukua hizo nani form. Tayari tukaanza kushuhudia chama cha ACT Wazalendo wanaingia kwenye ziara. Sikujua kwamba ni ziara gani, lakini watu wanazungumza kwamba ni ziara maalum kwa ajili ya kumpigia kampeni Juma Duni Haji. Kwa nini ziara hiyo hamkufanya kabla ya kutangaza hiyo nini fursa sasa ya kujazwa pengo la Maalim Seif Sharif Hamad, na mkaamua ziara hiyo muifanye baada tu watu kuonyesha nia na mkajua kwamba mtu fulani ambaye ndo anagombea Juma Duni Haji, ngoja tuingie kwenye hiyo ziara waweze kukichangia chama kwa ajili ya mkutano maalum.
Kwa bahati nzuri hiyo swali mimi kama mwenezi wa ngome ya mkoa halinihusu sana kulijibia kwa sababu hiyo ni nafasi ya chama taifa, lakini kwa akili yangu ndogo kwamba siasa haina muda maalum wa kufanya. Muda wowote inapatikana fursa ya kufanya siasa inafanyika. Hivyo tu.
Sasa pesa zile zilipatikana wapi? Hujakaa kujiuliza
Ndio maana nikakwambia sina uwezo wa kujibu hilo. Hiyo ni nafasi ya chama taifa.
na hukupata fursa ya kusema kwa sababu ni washauri wakati tunaendelea kuzichanga zile pesa na kuambia wanachama waweze kukichangia chama kwa ajili ya mkutano huu maalum, labda tungestopisha hivi vitu vingine ili tudili na kitu kimoja kwanza.
Siamini kwamba hiyo ziara ilitokana na pesa zetu. Siamini. Sisi tunafahamiana eh? Pesa zilizokuwa zikichangishwa na wanachama zilikuwa kwa ajili ya mkutano mkuu maalum. Lakini mkumbuke sisi tuna wadau.
Wadau ambao au kwa sababu ya serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar
Tuna wadau ambao wanakiwezesha chama. Pia tunajivunia, tuna makamu wa rais, tuna mawaziri. Kwa hivyo siasa inafanyika anytime, haina muda.
na wabunge, nasikia chama
Na wabunge tunao. Hebu fikiria, chama kina wabunge, kina makamu wa rais, kina waziri. Kwa nini kipangio na wawakilishi eh?
pia bungeni.
Kwa nini tupangiwe muda wa kufanya siasa? Hiyo kitu hapana, wajaribu nyingine.
Okay. Niambie nani da Mariam hapa, yanayoendelea unadhani yana effect kubwa kiasi gani kwa chama chenu au hayana effect kabisa? Na mnawahitaji wale watu waliondoka ama ndo hamwahitaji? Mnahisi kwamba walikuwa kuna kitu ambacho labda huenda walikuwa kinafanyika ndani ya chama na mnataka tu bora walivyoenda?
Sisi kwa kifupi, hiyo sisi haituathiri katika chama. Na pia wao wametoka, tunawakaribisha. Sisi hatufukuzi wanachama. Sisi lengo letu kuwapokea wanachama na tunaendelea kutengeneza siasa, kuwakaribisha wanachama. Lakini pia na wao tunawaambia wakishindwa bado warudi. ACT Wazalendo ndio kila kitu. Umenielewa vizuri eh? Tunaamini kabisa watarudi, kwa sababu huyo anayeongelea leo anaichafua ACT Wazalendo ni huyo huyo ambaye imemfikisha hapo alipo ACT Wazalendo, na ni huyo huyo ambaye baada ya kuona ameshindwa madaraka anatangaza kwamba anatoka ACT Wazalendo. Imagine wewe leo umetoka ACT Wazalendo kwa sababu ya kutokuwa kiongozi. Huko unapokwenda ukikosa uongozi utarudi ulikotoka. Ndio maana nakwambia tunawakaribisha, tunaamini watarudi. Na wakishindwa kurudi ni aibu tu zitakazowasumbua, lakini sisi tunaamini watarudi huko wanapokwenda, hawatafika safari yao.
Niambie, umewasikia Chadema, naona kama wanawashambulia pia, ili wanamshambulia pia kiongozi wenu wa chama, wanamwita dalali, wanazungumza pia chama hiki ni chama cha Zitto. Natamani kujua ni kwa upande wenu mnasikia haya, lakini sio Chadema tu, na hao watu ambao waliotoka wanasema chama hiki kina Mungu mtu, Mungu mtu ndo Zitto yeye. Yaani analozungumza Zitto ndo lile linaloenda. Kwenu na nyinyi mnapelekwa hivyo hivyo?
Imani yangu ya dini hainielekezi kumwabudu binadamu mwenzangu. Pale ambapo naona siendani naye, basi nitamshauri kwa vitendo, na nitamshauri nikiwa ndani ya box, sio nje ya box. Mwanamke mwema huwa anamaliza nyumbani kwake, hapeleki vitu nje ya nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi nizungumze katika level hii ya mkoa kama mwanamke, nazungumzia wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Wasidanganyike, wasitishike. Chama cha ACT Wazalendo tunasimamia katiba. Huu ndio muongozo wetu, na hakuna binadamu yoyote ambaye tunamwabudu. Na hata huyo Zitto ambaye ndo anamnyoshea kidole, akikosea tutamwadhibu katika ngazi husika. Naam.
Unalizungumziaje cha mwenyewe hili la Zitto kuambiwa yeye ndio Mungu mtu na yeye ndio mwenye chama cha ACT Wazalendo?
Asante ndugu mtangazaji. Ili swala la kuitwa viongozi, haswa kiongozi mkubwa ukiwa na nguvu, kuitwa Mungu mtu ni kitu cha kawaida sana. Maalim Seif aliitwa hivyo tulipotoka kule, Maalim Seif aliitwa Sultani. Sasa haya ni majina tu ya watu wanaokuchukia, lakini Zitto kama Zitto hana umungu mtu. Na ndio maana hata sisi, kwani huyu Ahmad Masudi tunamuita Kibwetele kwa nini? Kibwetele anaitwa Kibwetele kwa sababu wao wanaanza kutuchafua, sisi tunawachafua. Lakini nilichosema kwamba Zitto hana uungu mtu, Zitto anaendesha chama kwa mujibu wa katiba, kanuni na sheria, na kama atakosea hatakosolewa, sio kwa viongozi sisi tuliokuwa hapa. Kwanza viongozi wote tuliokuwa ACT tunajitambua. Sio kwamba eti mizigo mizigo tu tunabebwa bebwa inapelekwa pelekwa kama wao waliondoka. Wao walishindwa kupambana ndani ya chama, ndio maana wakashindwa wakakimbia. Askari muoga hajifii peke yake chumbani, anatoka. Sasa wao wanakuja wanamfuata Kibwetele. Sisi hatuna shida kufuata mtu. Sisi tunafuata ACT Wazalendo, tunaifuata katiba yetu ya chama, na tutamsikiliza kiongozi wetu wa chama Zitto Kabwe kwa yale mazuri atakayetushauri, na yeye akituletea kama ya Kibwetele tutamshughulikia.
Lakini mnaambia wale wanamfuata Hamad Masud, lakini na nyinyi mlimfuata pia kipindi kile mmetoka kule mkamfuata Maalim Seif Sharif Hamad mkasema alipo na nyinyi mpo.
Ehe, asante sana. Kweli katika mojawapo sisi wote ni washusha tanga. Sisi hatukumfuata Maalim Seif, sisi tulifuata katiba ya chama. Tulipoona katiba ya chama inapindishwa, sisi tukasema tutakufa na katiba. Sisi hatukumfuata Maalim Seif, na ndiyo maana kesi imepelekwa mahakamani. Tumehudhuria mahakamani karibuni miaka miwili. Maalim Seif hata siku moja hakukanyaga mahakamani. Kwa hiyo Seif hakuwa na ugomvi na Lipumba, ila kati viongozi wanachama, kwa sababu ukisema chama, chama ni wanachama.
Na Mariam wanasema, nimekutana na comment inazungumza kwamba walijua kabisa akifa Maalim Seif tu chama cha ACT ndio tayari kinaporonyoka, mwisho wake moja kwa moja. Unazungumziaje hili? Watu tayari wanaitabiria ACT inakwenda kumalizika moja kwa moja.
Hilo sio kweli, na nitaki nikwambie kwa wale ambao walikuwa wanaamini kabisa Maalim Seif alikuwa kiongozi bora, ni wale ambao wanaing'ang'ania ACT haiwezi kufa. Sijui unanielewa vizuri. 90% ya watu wa Zanzibari wengi katika njia ambayo wanataka kumwenzi Maalim Seif ni kuitengeneza ACT. Hiyo ni njia pekee ya kumwenzi Maalim. Na sisi wote ambao tulitoka Kafu tukaja ACT, tunasema wale wote wanaoipiga vita ACT Wazalendo, huko aliko Maalim atawalani. Atawalani tena atawalani sana sana, kwa sababu ACT hapa ilipo inaenda mbele, hairudi nyuma.
Ni kushukuru sana kwa kuiangalia pia Icon TV, lakini wakati tunamalizia nipo na kina mama hawa wa ACT Wazalendo. Natamani kusikia neno lao moja la mwisho wakati tunamalizia exclusive yetu. Natamani kusikia neno lako moja ya mwisho kabisa. Una kipi cha kuzungumza?
Mimi niwaambie wanachama wenzangu na hususan wanawake wa Tanzania kwa ujumla na hususan jimbo langu, mkoa wangu wa Dar es Salaam, tutulie. Maji yakichemka huwa yanatulia kwa ajili ya kupozwa, kutiwa ndani ya matumizi ya kunywa. Kwa hivyo niwaambie ACT ni chama imara. ACT ndiyo mwongozo na mkombozi wetu sisi sote wa Tanzania. Tusitetereke, tusibabaike. Midhali tumetoka kule tulikokuwa tukaja ndani ya ACT, dhamira yetu ni moja, na niwahakikishie tutamaliza maisha yetu tukiwa ndani ya ACT Wazalendo. Na viongozi watakapokosea tutawashauri kwa mapenzi makubwa na maslahi ya taifa letu. Kina mama, vijana wenzangu, wazee wangu, chama ni ACT Wazalendo katika maisha yetu na ni mkombozi wetu. Asanteni.
Cha mwenyewe zambarau inaonekana inaanza kuingia doa. Natamani kusikia cha kwako kile chingine kwa ajili ya kumalizia exclusive yetu.
Asante ndugu mtangazaji. Niseme kwamba zambarau iko safi kabisa, haijaingia doa. Doa wanajitia wao wenyewe wanaotaka kuwapaka wenzao madoa, ila wanajipaka wao. Ila mimi niseme kwamba ACT tuko imara. Na mtangazaji nikuthibitishie ACT tuko imara, tena imara zaidi. Na katika kuhakikisha uimara wetu, tusubiri 2024 sio mbali, 2025 utaona ACT tunafanya kitu gani. Lakini pia niwatake wanawake wa Dar es Salaam kwa pamoja tushirikiane. Washaingia vidudu watu hapa kutaka kutuvuruga, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mungu, kwa dhamira za dhati tulizokuwa nazo, dhamira nzuri kabisa, hawatoweza kutuvuruga.
Ila kuna swali moja uliuliza mwanzo kabisa, mnawaambiaje hawa walioondoka? Mimi niseme mwenye mapenzi mazuri ya chama arudi tuje kufanya kazi.
Bado mnawahitaji.
Mwenye mapenzi, mwenye nia.
Na chama si ni watu bwana, lazima muhitaji. Yaani ili muweze kuwa na watu zaidi.
Sisi tunawahitaji wanachama, lakini tunahitaji wanachama wenye malengo ya kuendeleza chama, sio kuja kutufanyia filigisu filigisu kwenye chama. Kwa hiyo tunawakaribisha wanaotaka, welcome. Asiyetaka, take your time.
Okay, msisitizo. Mariam, tumalizie.
Mimi nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi niwaambie wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania wote kwa ujumla kwamba muda umefika wanawake kuonekana, na hakuna sehemu nyingine ambayo mwanamke ataonekana ni ACT Wazalendo. Tunawakaribisha wanawake, na sisi kama viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, wanawake sisi tutapambana, tutaenda kokote pale kwenda kumtoa mwanamke na kumwelewesha katiba yetu ya chama inasemaje. Hatuwezi kuvuruga katiba kwa kuwafatisha watu au maneno ya watu ambao wao toka kipindi hicho walikuwa ACT na walikuwa wapambanaji, lakini sasa hivi wametoka wanaichafua ACT. Tuseme kwamba ACT itabaki kuwa ACT, na tukuhakikishie mwaka 2024 2025 tunaenda kuchukua dola. Asante.
Umesikia lakini ile kauli ya nani, baadhi ya watu naona huko kwenye mitandao ya kijamii wanaweka CCM ukijumlisha ACT wote ni CCM.
Ni propaganda. Hizo ni propaganda, na katika siasa zozote propaganda hazikosekani.
Mbona unajiamini sana hivyo?
Na confidence, tazama rangi nilovaa inanifanya niwe na confidence.
Okay.
Niko kwenye chama imara. Ninaamini malengo yangu ambayo yamenifanya niwe kwenye siasa takriban tokea niko na miaka 16 kwenye upinzani, naamini yanakwenda kutimia ndani ya ACT Wazalendo. Lakini kuna kitu nilikuwa nakisikia sikia, naona bora nikizungumzie. Viongozi waliopita wa ngome ya wanawake taifa, ngome ya wanawake mkoa wa Dar es Salaam, baada ya kuonekana utendaji wao wa kazi hauendani na madhumuni ya chama, kwa sababu ngome dhamira kuu ni kukishauri chama, kutafuta wanachama, kukisaidia chama taifa, lakini wao walishindwa. Kwa hivyo chama taifa tarehe 10, si ndio kama sijakosea, tarehe 30 mwezi wa 10 2021, Landmark Hotel, kamati kuu ya uongozi iliketi ikaona iwaondoshe katika nafasi zao ili kuwapisha wengine wachukue nafasi na waweze kusimamisha ngome katika mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla. Kwa hivyo wametuona tunaweza, tuna uwezo, na ndio maana na confidence.
Na mna uwezo wa kusimamia.
Utakwenda kustaajabu wanawake wa ACT ambao watapatikana ndani ya uongozi wetu tukiongoza na mama yetu Rehema Chamwenyewe.
Lakini wanasema chama chenu kiko juu tu, lakini chini hakuna mizizi.
Sio kweli?
Hakuna matawi ya chini.
Sio kweli. Na kwa nini? Na kwa nini waseme na hali ya kuwa walikuwa ndani? Ina maana wao ni kati ambao walishindwa kufanya. Lakini si kweli. Sisi tuna matawi, tuna kata, tuna majimbo. Na ndio maana ukatuona tuko hapa tulipo. Chama kipo. Siku moja twende tukatembee uone chama cha ACT.
Okay. Asante kwa kutuchagua sisi. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi. Kitufe ni hapo chekundu kama nilivyokuhimiza, ambacho kina ufito mwekundu ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Mazungumzo na wanasiasa huwa hayaishi. Najua tumepata fursa kuzungumza leo na bado yataendelea pia kuzungumza kwa ujumla wake. Kwa hiyo nawashukuru pia sana kwa sababu tumepata fursa ya kuzungumza. Wanataka kuwakaribisha, lakini shukran sana, na next time tutapata fursa pia kuzungumza tena. Mimi naitwa Dani Kaboma kama nilivyokuambia, lakini tunapatikana kwenye social networks, jina ni moja tu, Icon TV TZ. Shukran sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, Wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.